Hapa.
Ngoja.
Kuja hapa.
Nasema nini? Ngoja. Naambia afande nini? Ya. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Unataka kupiga askari?
Weka pingu, weka pingu, weka pingu.
Hapana.
Weka pingu hiyo kitu.
Weka huyo jamaa pingu.
Unataka kupiga askari, si ndio?
Ni venye sina ukweli afande ya kukwambia venye nilitoka afande.
Ukweli gani yenye huna ukweli? Ni nini ilifanyika?
Ni venye sina ukweli. Ningekuwa na ukweli ningekuwa ni hata nishakwambia.
Ukweli gani? Mimi nakuuliza ni nini ilifanyika? Wewe unasikia kitu nakuongelesha? Wewe unasikia chenye nakwambia, nakuuliza ni nini ilifanyika? Zenye umekaa nje, wewe unajua mahali yako.
Naonyesha afande.
Sasa najua vizuri unajua mahali yako. Wewe kitu nataka ujue venye unatufikisha kwa sister yako huyo.
Najua afande nakwambia. Ndio afande.
Sababu niko sure kabisa venye umetoka nje mmekutana na unajua ni wapi mmeongea na unajua anakaa wapi, sio ni kweli?
Na tumeongea afande. Ndio afande.
So mimi nataka tu kitu moja tusaidiane hapa, ni wewe ujue vile tunampata.
Nakupeleka afande, badala ya kuniua nakupeleka.
Juu wacha nikwambia Kachura, usione kama vile tumezoea kila wakati ni wewe kutuchezea.
Mimi afande. Hapa nakupeleka.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nimekuja kuangalia hii nyumba.
Ndio nakuuliza wewe utoroke sasa ukuja hapo unakuja kuniambia ulikuwa umekuja kuangalia nyumba. Mimi ndio unaambia hivyo?
Si nyumba afande, niliambiwa ndarithi hii nyumba.
Huyu jamaa anajaribu kuambia nani?
Ofisa, usikize na mtu.
Niliambiwa ndarithi hii nyumba.
Afande.
Yes sir.
Niliambiwa hivyo.
Afande. Huyu mtu anatuzungusha huyu.
Hapana.
Anafikiria ni mchezo hiyo tunafanya hapa.
Hapana.
Patiana kwa mkono ya DCI ama tukuachie huyo.
Hapana.
DCI ndio kila kitu hapa. Tutakupatia DCI wewe.
Tupatie yeye.
Hapana.
Yeye ndiye ametuongoza mpaka hapa.
Godfrey, this is Godfrey. Hii nyumba.
Wacha kunitaita mimi ni wewe ndio unanipatia hii jina.
Bwana, unajua jina yake?
Unajua mpaka jina yake.
Sia wewe. Wewe unaambia nani hizo?
Unamuita nini jina?
Unaita nani hiyo?
Bwana ofisa.
Unaita nani? Wacha kuniita hiyo ujinga unanitaita wewe bwana.
Wewe.
Unasikia?
Ofisa,
Yes sir.
Yes.
mnajua kazi yenu na mnajua kazi yenu ni nani.
Yes sir. Yes sir.
Huyu jamaa mara moja apelekwe kwa sel.
Yes.
Unasikia?
Nimesikia afande.
Eh?
Nimesikia mkubwa.
Unasikia?
Eh.
Eh. Alafu mchunguza hiyo game yote nampatia wiki ngapi?
Mbili.
Wote nawataka nini? Police station.
Yes sir.
Mjue kule mtawatoa.
Yes sir.
Esa, pelekeni yeye.
Amka.
Mama. Kuna kitu anataka kusema ukweli. Kuna kitu anataka kusema ukweli. Na hiyo ukweli afande,
Pita hivi.
huyu kijana kuna kitu anaendelesha hapa, anajua imekuwa hapa afande. Ndio maana yuko hapa na
Kachura, mimi sitaki kucheza na mimi nani. Ni nini unajaribu kutuzungusha? Pita huku.
kumwambia sema
So pita huku.
anajua mambo.
Pita huku nani, wacha ujinga. Pita huku. Tutakosana. Pita huku.
Hapa ndani.
Wewe wacha ujinga.
Wewe tunaambia upite.
So pita huku.
Nataka kuniumiza
Pita huko.
Pita huku wewe.
afande.
Pita huko.
Wewe wacha upumbavu nani? Mimi nacheza na wewe. So pita huku. Ni nini wewe? Pita huku, ingia huku haraka.
Wewe, nimempatia ruhusa. Nataka kuwa muue. Mimi naenda. Hii sio kazi, sita shida kampuni.
Wacha ujinga uko nayo. Mbona unajaribu kuchezea mimi? Mimi ndio nachezea. Na unachezea nani akili?
Mtoto hawezi sumbua Kenya mzima.
Yes sir.
Mimi nakuuliza aje?
Yes sir.
Mchezo gani uko nayo na mimi?
Shughulikieni yeye.
Yes sir.
Umaliza afande.
Wakitaka kumaliza amalize.
Yes sir.
Yes sir.
Yes.
Yes sir.
Yes sir.
Yes.
Kuja hapa, pita huku.
Naenda.
Asante sir. Kuja hapa.
Wewe. Rudi huku. Peleka hii mtu pande hiyo, kaa huko. Kaa na huko ndani. Kaa huko.
Hii simu ya huyu jamaa iko wapi?
Ofisa ako nayo pale. Chukua hiyo kwa ofisa, chukua hapo. Kaa hapo nani Kachura?
Ofisa nani ako na simu?
Kaa hapo chini. Kaa hapa. Kachura. Nataka tuongeleshane ukweli na wewe. Na sitaki tushinde tunafanya kitu moja hapa, si ndio? Nataka uniambie ukweli. Wewe ni mpango gani unakuanga nayo kabisa? Ukweli wako kabisa, nataka useme ukweli wako. Shida gani uko nayo? Leta hiyo simu. Shida gani uko nayo? Naona sasa hiyo namba yake yenye yako hapa ndani, unaona hii ya nini?
Namba.
Naona sasa hapa amemtext. Anaambia ati hi sis. Ati mimi niko mtaa, nimemanage.
Sister yako wapi wewe Kachura? Na sasa tubishane na yeye.
Sikiza kwanza hiyo message.
Niwaonyeshe kwenye naishi.
Sikiza hapa.
Ati hi sis, ati nimemanage kutoka, nimetoka nikiwa usi, saa hizi nimefika home. Na nasikia hapa anamwambia ati sawa, kama umemanage kufika wacha nishughulikie. Alafu anauliza kwamba tata nilikuwa nishawasoti kitambo, wewe kama uko home wewe kaa pale, nitakuja tu nikuone. Alafu anauliza kama kuna mtu wote alimuona akitoka kwa barabara. Huyu anamjibu hapana, ati nilifika na wale maafande wakajifanya wamesimama nje, nikaingia kwa OC. Kati niliingia kwa OC ndio huyo mimi nikatoka nikaenda. Sasa namuuliza kuna mtu wote alikuwa na ati hapana, niliingia ni kama nimeenda kwa choo nikatoka nikaenda. Sasa unaona sitaka namwambia ati ni sawa, hiyo mambo ingine tumesort, wacha nitakaa home tupangane tujue venye tutafanya.
Oh, ndio hapa hapa anamwambia ni sawa. Hapo tuone nione hapa.
Sasa unaona hii?
Ndio hii hapa. Ati ni sawa. Oh, ndio hii eh. Okay.
Nita hapa hivi ndani.
Na Kachura tukikwambia utoe dada yako, unashinda ukituzungusha tu. Na mnaongea na yeye na unajua kwenye yako.
Ndio Na mmeongea na yeye. ndio
Haya, sikia hapo nasema ati sasa mlienda ile place. Ngoja kwanza ona hapa. Ati sasa mlienda ile place kushoot. Nataka huyu anaongea nini? Sasa unaona hapa venye anasema ati demu sijui amefanya nini hapo tena. Ngoja uone hiyo message.
Tunataka huyu dem akupe alikuwa nimemtuma.
Atakupea kitu nilikuwa nimemtuma. Wewe ni nini ulikuwa mnaongea?
We, nini hiyo mnatumwa? Ati nani hiyo anakupea? Ni vitu gani hizo unapewa ama unapeana ama unapewa?
Ulikuwa unapeana nini?
afande, huyu ni bibi.
Nakuuliza ulikuwa unapeana nini? Ulikuwa unapeana nini? Yeah?
Balance yenye nilikuwa nimetumia nikipotea sel.
Balance ya kitu gani? Ulikuwa umetumia nini? Kutumia wapi?
Nilikuwa na balance 20,000 afande,
Ya balance ya nani? Wewe ulikuwa unapeana balance biashara gani kwa mnafanya ukiwa sele wewe?
ya ofisa Mark. Ndio kwa maana nilipata ile uwezo ya kupotea.
Wewe unaongea vitu zenye mimi naelewa. Wewe unaelewa hii jamaa anaongea nini?
Mimi hata sielewi venye unasema.
Wewe unaongea nini?
Tulikuwa tumeidia, walikuwa Na saa hii tu tumesema hujaongea na sister yako.
Nakuuliza wewe kutoka ndani ya cell. Wewe ulikuwa unatoka cell na nani alikuwa na balance ilikuwa inaingiliana wapi? Wewe ulikuwa na uwezo wa kutoa pesa wapi ya kumpatia, ya kupatiana kwa maofisa ndio wakuachilie?
Ni mimi alikuwa anaitisha
Nani alikuwa anakuitisha?
Mark,
Alikuwa anakuitisha pesa za kazi gani?
walikuwa wamejadiliana na dada yangu.
Na sasa wewe ulikuwa unaitishwa pesa aje kama ni dada yako ndio alikuwa analipa ndio wewe utoke, wewe ulikuwa peana kwa maka pesa utoe wapi?
Unajua mimi ofisa akiniona anajua pesa lazima atapata.
Wewe unajaribu kucheza na nani akili yetu, si ndio?
Pana afande,
Wewe kijana, ongea ukweli.
ndio hiyo afande, ndio hiyo.
Bwana Godfrey, na bunduki yako iko na marisasi ngapi?
Yes sir. Mimi niko sawa.
Sababu yangu ni kama nimeacha kwa gari hata haina risasi.
Hapana huyu kijana. Achana naye.
Msiue.
Tutapeleka station.
Huyu tutapeleka station, ataongea hii maneno yote huko station.
Huko station. Sababu afande, huyu mtu anajua ukweli na atasema ukweli.
Hapo
Kuna kitu anataka kuficha huyu. Hakuna kitu naficha afande, Nitakupatia hawa malisi yake.
We
hakuna kitu naficha afande.
kijana, utasema ukweli sababu mtu sasa tunataka tukupeleke.
unaona ni kama tumeshinda tukifuatilia hii kitu sana. Tumefuatilia hii kitu sana.
Utasema ukweli.
Si tumalize hii mtu.
Sababu nikiona ukweli
Unajua
Tumalize hii kitu.
nitaja hapa
kitu
Alafu ningetaka kujua bunduki yangu iko kwa gari na tumeshamaliza, tulitumia kwa ile shooting.
kulia hapa. So lazima itabidi useme ukweli.
Wewe ongea tu ukweli, maisha yako ukae na maisha yako, ama tukuachie hawa na ufiche mambo zako.
Hata sikukumbuka kubeba marisasi. Bunduki yako iko na risasi ngapi? Ndio tuweze tujue kama
najua wewe unasahau kazi yako juu huwezi tembea kama hujajipanga, si ni kweli?
Naonyesha kwenye dada yangu hapo afande. Unajua umezoea kutuzungusha, si ndio?
So hiyo
Hapana,
Sasa hiyo ni mchezo ingine unataka kuanza.
kidogo tu kwanza, ngoja ni call hii simu hapa.
Hapana, naonyesha dada yangu.
Hapana leo. Sasa huyu kijana tunapeleka tu station.
Wacha nikwambie, uongee ukweli, useme pahali dada yako wako, ama sio hivyo tukuachie hawa
Hapana wewe hapa. Hii ni
Kwa
watu.
hii
nini mnataka turudishe huyu jamaa kwa sela?
hapana, ona, hapana.
Mimi huyu jamaa mimi sitaki arudishwe kwa sela.
Ah, bana sasa huyu itabidi tumpeleke kwa sababu
Na sitaki arudishwe kwa sela. Hata tumepewa ruhusa huyu jamaa tunafaa tuangushe.
kwanza hii ngome yangu. Sio tuwezi kuangushia hapa ndani.
Sawa, basi tunaangusha tunatupa huko.
Tutapeleka huko station. Bana, tunapiga simu.
Huyu jamaa hawa ni wezi, tunaangusha
Hapana,
Wewe
tunapiga simu
hapana,
afande,
lakini
nasikiza afisa.
huyu kijana tutapeleka station huko.
Wewe tunaenda na yeye station.
Tutapeleka station, kaa hapo.
Hatujakwambia usimame. Nani amekwambia uamke? Ukae hapo.
Hapa kaa hapo. Na umesema ukweli.
Tatu.
Utasema ukweli wewe. Utasema ukweli wako.
Nimesema ukweli.
Kuna kitu unataka kusema lakini unakataa kusema. Na unazungusha maneno.
Kuna mtu
Sielewi vile unasema mambo yako.
Kwa nini unazungusha monsters?
Afande. Nawaambia naonyesha kwenye dada yangu hapo.
Sasa afande,
Nimekwambia kijana, sema ukweli wako.
huyu jamaa mimi nashindwa kujua venye mambo yake iko, kwa sababu unajua hatutashinda tunang'ang'ana na yeye hapa kila wakati.
Sema ukweli wako.
Yes sir.
Unaona? Lazima tujipange na yeye.
Tutakuachia hawa watu.
Yes sir.
So hakuna kitu ingine ya maana ambayo anataka kutuambia.
Hawa watu watakubakisha. Utauliwa hapa.
Yes.
Sasa nataka niwaambie ukweli gani ndio hizi.
Si unajua kuna ile kitu unaficha. Si unajua ni nini unaficha?
Afande, hebu nako kidogo.
Kwa hivyo wewe umeamua sisi tushinde hapa tu, ndio?
Bwana.
Tushinde tu tukiongea mambo yako, tukiongea mambo yako. Sasa hiyo ndio wewe ulizoea.
Afande, nimeamua
Kijana huyu tulikuwa
Sawa.
kuonyesha dada yangu.
naye careful. Nataka turudishie huko sababu hapa
Mimi nikuulize Kachura.
Mbona nashangaa sana.
ni kama tukitoka hapa wanaweza mwangushia hapa.
Mbona mkubwa na
Kweli.
Sasa unajua matisia
Hata sisi
naongea ongea hapo kando tu.
kwa careful nao sana. Hata vile wanaongea.
Nashangaa sana.
ni kweli.
Na hii mtu tushajua hii mtu anafaa kupigwa risasi.
So huyu anaturudishia station huko ataenda sema
Ni sawa.
Sasa
kweli.
Ni kweli huko ataweza ongea.
Kuna kitu anataka kusema.
Kuna kitu anataka kusema lakini kama
hebu simama.
No.
Simama
anaogopa.
Amekuwa na ile uoga venye
haraka.
No.
wanampeleka mbio. So lazima atasema ukweli,
Sasa Kachura, dada yako tunampata
Yeah.
tutaingia huko ndani.
aje? Kwa sababu niko sure wakati umetoka hii siku zenye umekaa
Lakini hapa tuangalie, si ndio?
Nitaonyesha
nje,
Tuendelee kazi.
afande.
wewe unajua mahali yako. Sasa najua vizuri unajua mahali yako. Wewe kitu nataka tu ujue venye unatufikisha kwa sister yako huyo.
Najua afande, nitakuwa. Ndio afande.
Sababu niko sure kabisa venye umetoka nje mmekutana na unajua ni wapi mmeongea na unajua anakaa wapi, sio ni kweli?
Na tumeongea afande. Ndio afande.
So mimi nataka tu kitu moja tusaidiane hapa, ni wewe ujue vile tunampata.
Nakupeleka afande, badala ya kuniua nakupeleka.
Juu wacha nikwambie Kachura, usione kama vile tumezoea kila wakati ni wewe kutuchezea.
Mimi afande. Hii hapa nakupeleka afande. Nakupeleka afande, kuongea kweli. Nakupeleka. Sikubali kuniua.
Na
Ofisa, ongea na yeye. Asiniue, mimi nampeleka.
nikuulize hivi, haujawahi kukubali kubadilika? Wewe uliamua hii maisha yako itakuwa ujambazi kabisa, si ndio?
Afande, mimi nimeanza kuwa jambazi.
Na kwa nini ulitoroka? Nikuulize tu swali rahisi. Wewe unakujaje unafika pale unatoroka, unaamua unakimbia na unakuja nyumbani? Uliona kama hapa hutapatikana, ulikuwa umeona umekimbia dunia yenye huwezi onekana, si ndio?
Hii ilikuwa mpango wa afande, haikuwa mpango yangu juu mimi nilikuwa sasa.
Mpango ilikuwa ya nani?
Ni dada yangu.
Kwa hivyo akakwambia atalipa pesa utoke.
Si ati alipe pesa kwa koti.
Alijua sasa juu yeye anaishi nje, wewe pia akituma pesa ufanye nini utolewe, akajua kwamba sasa hiyo ndio atakuwa amefaulu kabisa. Kwa hivyo hapo uliona umejificha kabisa.
Afande, hata maaskari wamekula pesa, wakakula hiyo pesa ya ofisa.
So acha kuniongelesha mambo hiyo unaongelea.
Nakwambia, si umeniambia nikwambie ukweli afande.
Haya, niambie sasa, sawa, wamekula pesa alafu?
Ofisa Mark ndiye alikula hiyo pesa akajifanya ananipeleka hospitali ndio nitoroke afande.
Kwa hivyo ni kitu ilikuwa imepangwa.
Hii ilikuwa imepangwa afande na dada yangu.
So iko hivi ofisa. Huyu jamaa huyu Liz, kwa sababu hizi siku zenye ametoka lazima wameongea na Liz na ni lazima wanajuana pahali wamepatana, kwa sababu haiwezi kuwa amekaa hizi siku amekaa nje tangu atoroke awe ajui Liz yako wapi. So ile cha muhimu kiko, huyu anafaa tujitafutie Liz mahali yako. Na wacha nikwambie Kachura, mimi naundiwa, wacha nikwambie.
Hapa afande naongea ukweli yangu hapa afande.
Nisikize, sijamaliza kuongea, nisikize.
Wewe sikia anaongea.
Mimi wacha nikwambie mambo ni mawili hapa. Usiponiletea Liz mimi nakuua. Hiyo ndio nimesema. Wacha nikwambie. Wacha vile unadanganywa hapa ati sijui upelekwe seli, sijui upelekwe wapi ati kotini. Mimi usiponiletea Liz mimi nakuua. Unasikia? Na mimi nakwambia ukweli kabisa.
Nitakuonyesha.
Hakuna ati nikwambie jokes. Mimi usiponiletea Liz wewe ninamalizana na wewe.
Nitakuonyesha afande.
So mimi tusisumbuane na wewe.
Kweli afande.
Mimi usiponionyesha Liz mimi tunamalizana na wewe. Wacha vile unadanganywa hapa ati wewe sijui ati nini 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 kotini. Wacha nikwambie unadanganywa.
Kweli
Usifikirie kuna mchezo tunacheza na wewe hapa. Wewe utaenda hapa chini. So wewe fanya hivi, nihakikishie umeniangalilia venye nataka, hiyo tu ndio mimi nataka. Hakikisha mimi nimepata Liz. Na wacha kujifanya ati wewe ni mjanja. Wewe ukaona umefika hapo, ukaona umefika. Kwa hivyo uliona venye umefika hapa ni nchi nyingine umeenda hutapatikana, si ndio? Uliona umeenda nchi yenye huwezi patikana.
afande.
Kwa hivyo wewe ni kichwa kabisa, ukienda unaona wewe ni mafia, wewe unaweza fanya chenye unataka.
Hapana afande. Nitakuonyesha Liz afande. Kama dada yangu ndio itakuwa ati ndio maisha yangu, nitakuonyesha afande. Nitakuonyesha afande.
Ama unaona wewe unaona kabisa wakati unaongeleshwa, unaona kabisa unaweza kila kitu, si ndio?
Hapana afande.
Wewe unaona unaweza kabisa.
Hapana afande.
Na ni nini shida yako inakuanga nini?
Nitakuonyesha afande kwenye dada yangu.
Wewe umeamua unipee kazi kila siku, mimi ni kwezi, ni kazi ni wewe tu.
Afande, hii kazi hii
Hakuna kazi nyingine naweza fanya. Hakuna kazi nyingine naweza fanya Kachura.
utampata leo afande.
Hakuna kazi nyingine naweza fanya.
Leo.
Kwa hivyo unafurahianga sana wakati unazungusha watu, ukikuja hivi unazunguka unafanya vituko, hiyo ndio raha yako, si ndio?
Si nimekwambia afande nitakuonyesha.
Wacha nikwambie Kachura, Hii ndio last warning kwangu mimi na wewe. Unasikia? Wacha nikwambie, usinizoee hivyo venye unanizoea. Unanielewa? Unanielewa wewe? Na kuongelesha wewe, unanijua? Mimi siwezi nikwambie, sitaki ujinga, unasikia? Ujaribu kuletea ujinga mimi. Mimi ndio nafanyanga mchezo. Wewe unajua ama unaongelesha na hao wakikwambia kwamba utapelekwa. Kwa hivyo kuna kitu mnapanganga na nyinyi hapa. Mimi ni kweli nikifanya kazi ya ujinga kila wakati, tunafanya mchezo na wewe kabisa. Kachura. Mimi ndio nafanyia mchezo. Ninakuongelesha unijibu bana. Nakuongelesha wewe. Tutashinda na wewe kwa kitu moja. Tutashinda tunaongea na wewe kila wakati. Ni wewe kutuzungusha. Wewe ukiingia seli unatoroka venye unataka.
Sawa afande, umenigonga kuongea ukweli.
Ndio nakuuliza.
Si nimekwambia nitakwambia ukweli. Sasa utashinda hata ukinigonga utashinda
Sasa ndio unakuwa kiburi kwangu.
Wewe.
ukinigonga bure.
Unakuwa kiburi kwangu.
Ona kijana, unakuwa mkali, si ndio?
Unakuwa kiburi kwangu. Si ndio?
Hapana ofisa.
Wewe unakuwa mkali kwangu.
Sasa nimekubali kumwambia ukweli, nitamuonyesha kwenye dada yangu hapa.
Unakuwa mkali.
Sasa ananiuliza nini afande?
Nataka kukua mkali, tukuache na yeye.
Ngoja, ameniuliza nini?
Tukuache na yeye twende.
Kwa hivyo una mchezo wenye uko nao, si ndio? Nataka
Hapana afande.
Ile mambo unaendelea, si ndio? Kwa maana unakuwa mkali.
Hapana afande. Hapana.
Unakuwa mkali kwa ofisa, si ndio?
Hapana, ni venye ameniumiza afande. Pia mimi ni binadamu.
Mbona unakuwa mkali kwa ofisa?
Sina ubaya afande.
Mbona mpaka unamtolea kichwa hivi?
Sasa si umeniona venye ameniumiza. Sasa afande.
Eh? Wewe kijana. Ongea.
Afande, naonyesha kwenye dada yangu
Hello sir.
Hapana jaribu.
hapo.
Yes.
Kuja ongea na mtu.
Kitu nimeshangaa tunaweza ambia huyu ni kumaliza tu.
Yeah.
Nimesema nikwambie ukweli.
Ati?
Nasikia vile afande anakuambia.
Hiyo sasa tutakuwa tunafanya nini itakuwa kweli
Nafaa umalize.
Sasa
kabisa?
Hebu ongea na mtu huyu.
Unamaliza watu.
kama kijana, unataka maisha yako? Kama unataka maisha yako,
Ndio afande.
Okay.
Ana unaonaje Kumaliza.
tembea na hao na uongee ukweli.
Sina cha kusema juu umesema.
Uongee ukweli. Sababu pande ameshikilia maisha yako sahi.
Wacha tutaona venye itakuwa basi, lakini mimi sina uamuzi hapo. Sawa, uamuzi ni yenyu, venye mnaona mnafanya ndio itakuwa sawa.
Tukikuacha hapa
Nimewaambia afande naonyesha kwenye dada yangu hapo.
Mimi sina hapo. Sasa nyinyi mtaamua kama nyinyi venye
ulijitolea ukali, umekuwa mkali kwao.
Ni venye ameniumiza afande.
mnaelewa, sababu umekuwa hapa, ungeongea tu hapa mwenyewe, lakini sawa,
Kuongea ukweli.
Kwa hivyo umefanya jambo mzuri, upigiwe makofi, si ndio?
nimetii. Okay. Sawa sawa.
Si ndio?
Unakuwa mkali mpaka kwa DCI, si ndio? Mpaka unamtolea kichwa unafanya hivi.
Umefanya jambo mzuri, upigiwe makofi, si ndio?
Toka. Enda nani, wacha ujinga.
Nataka kunywa tu maji afande.
Nani, wacha kunisumbua nani, toka enda. Wacha kunisumbua, toka nje.
Wewe, mbona kijana anasumbua sumbua wewe, mbona unasumbua? Toka nje.
Na utoroke.
Unaniangalia?
Toroka, si unajua kutoroka?
Unaangalia nani? Toka nje.
Toroka venye unajua kutoroka. Si unajua kukimbia?
Wewe twende. Unaangalia nani hivyo? Unaniangalia mimi hivyo?
Utoroke venye unajua kutoroka, si unajua kukimbia?
Nakuongelesha. Unaangalia nani hivyo?
Unaangalia nini nyuma?
Nyumba yangu haijafungwa ofisa.
Wewe unajuanga kutoroka, si utoroke?
Tembee.
Unaniangalia aje? Eh?
Si unajua kukimbia? Hapa ulikuja ukajua umefika.
Kimbia ndio kimbia, kimbia. Leo utajua. Leo utajua mimi ni nani. Unajua ujifiche.
Si hapa ulikimbia ukajua umefika kabisa. Ukikimbia ushago unajua hapa sasa ungepotea, si ndio? Tembea haraka nani, wacha kunichelewesha bana.
Tembea haraka.
Fanya haraka nani, unanichelewesha bana. Hakikisha. Ingia hapo. Panda, ingieni hapa ndani. Ingia hapa ndani. Panda, ingia, panda ile ingine. Ingia.
Ama tuende na station sisi.
Sawa, wewe kuja na hiyo basi. Songa songa bana.
Ongea mwafisa wakae wewe. Songa huku. Sisi tunatembea na neno.
Songea afisa hapo wewe. Unakaa kwa gari.
Wewe ofisa,
Yes.
Yes sir.
shuka shuka shuka, tuongea hawa wakubwa, sisi tuende na station. Na nilikuja na station.
Okay, sawa sawa.
Unajua tukikuja hapa, mbona unajifinyilia hapo?
Shuka nitoke.
Na tuko na gari yetu. Toka.
Songa huku kijana.
Songa huku bana.
Pana vicha ofisa.
Tunaenda, tunaenda, tunaenda.
Asante afisa. Sawa twende.
Tunawafuata nyuma eh?
Sawa sawa.
Yes sir.
Sawa?
Yes sir.
Haya.
Kwa hivyo ulikimbia ushago ukaona hapo umefika kabisa, upatikani kabisa, umeenda, si kweli? Eh?
Afande, nisaidie na simu nipigie.
Hakuna simu nasaidiwa hapa kupiga bana, wewe wachana mambo mingi bana, mimi hakuna simu naweza piga ya maana hapa, wacha nikwambie.
Tafadhali nisaidie na simu nirejee kwenye nyumba.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny